Tosha kweli, mbona dogo?
Shoga yangu, ili tembee nimelichuma ili nimchemshie na ila ili. Unajua tena, kwa nimechuma huko bondeni huko kidogo tu nimeomba pa nimchemshie na ila.
Ah, haya.
Mm. Eh.
Linaweza likatosha, lakini kama kwa Naila tu.
Ah, litatosha. Mm. Alafu shoga yangu, nimekumbuka kitu hapa kabla sijasahau, na maana mimi ninavyopenda umbea.
Mm.
Nikisikiaga tu umbea umbea, unaniambia siku kwamba unakuja siku niambia mambo ya umbea, mimi huwa nachanganyikiwa kabisa. Sikulala ile siku. Kwa hiyo naomba uniambie kile kitu ambacho unataka kuja kuniambia, maana moyo wote unachanganyikiwa.
Kweli.
Ehe.
Wewe mbea
He. Wewe acha tu ehe.
na lingine sasa, hilo hilo la mwanao Naila.
Ulikuwa unasemaje? Na ila kafanyaje tena?
Ndio huyo huyo. Kuhusu hiyo hiyo mimba aliyobeba mtoto wako, fanya itoe.
Una maana gani kuongea hivyo?
Hivyo wewe unavyoona, unapenda sana mwanao azae na ile familia.
Hapo kwenye familia dada, sihitaji kusikia hizo habari kwenye hizo familia, hiyo familia. Familia laana, kuanzia baba yao, watoto, kuanzia mama mkwe, wote laana tu. Sitaki kusikia hiyo familia.
Unapozungumzia familia ile unavyoichukia, sio sasa ninavyochukia mimi. Unajua kuichukia sipendi. Yaani wewe naona unapenda hivi, unapenda ile mimba iendelee kuishi tumboni kwa mwanao? Hebu fanya tuitoe. Unachoshangaa wewe nini, au unachokiogopa kitu gani?
Nitoe tena habari za kutoa tena mimba, yani nitoke hapa tena niende kwa daktari, sijui nikamwambia dokta, kanitolee mtoto wangu. Hivi ni kweli naingia akilini kweli wewe mama wewe?
Ndio sasa, cha ajabu kiko wapi?
Kinakosa gani? Kinakosa gani kile kiumbe? Ah, huo ushauri kwangu sitaki. Tena ukitaka ufanyaje kwangu? Habari ya ushauri wako wa kijinga jinga, mimi nimtoe mwanangu mimba kweli?
Labda hao wanapenda mwanao azae na ile familia. Ni kitu cha mara moja tu, ni
Hivi wewe unavyofanya unafikiri kitu rahisi?
unaitoa kama
Yaani hicho kwa mtoto wa mwenzio, sio kwa mtoto wako wewe. Unasimulia tu kama hadithi. Hivi mimi hapa unavyoniona nimezaliwa peke yangu kwa mama yangu. Ingekuwa yule mama yangu kipindi hicho anasoma yupo darasa la 7, angesema atoe mimba. Hivi sasa hivi mimi ningekuwepo, hata una hela ningempata kweli? Si mama angekuwa na mtoto tena sasa hivi. Lakini wewe habari ya kunishauri kutoa mimba kama vipi ndugu yangu? Hizo habari sitaki kuzisikia hapa. Hiyo fiu unayosema hiyo kwa watoto wenzio. Lakini ingekuwa mtoto wako, hiyo kauli yenyewe unayoongea usingeweza kuiongea. Mimi ni mama na uchungu, siwezi nikafanya hivyo. Mwanangu akija kufa je? Sasa kama story naona imeshindikana, umbea wenyewe kama ni huo, fanya tu.
kufa wamekufa wangapi? Au kutoa mimba ndo mwanao anaanza? Ni kitu cha mara moja tu dada, ni fyu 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 kinafanya pyu. Na kama una hela sema mimi nitakupa na kusindikiza hadi kwa daktari. Ile familia dada, sio ya kwenda kuishi naye mwanao. Naomba ukaitoe ndugu yangu, haifai kabisa.
Hapa sehemu imekushinda. Kama ushauri wenyewe umekuja ni huo fiu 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 fiu, fanyaje? Haya, ondoka. Mimi nitakaa nitafikiria.
Sawa, naona wewe unapenda kuzaa na ile familia.
Yaani kwa umelizia sasa mwanangu apotea kwa ajili ya kutoa mimba kwa ile familia.
Ile familia sio baba watoto hoteli moja. Kama unataka mwanao aendelee kukaa kwenye ile familia utajua mwenyewe.
Halo, habari? Wazima nyie? Mko gudi?
Sawa.
Wewe shikamoo za nini kiasi kuniambia shikamoo mimi sitaki bana.
Sasa iko hivi.
Koma usinishike shike leo ni kwanza na kofia yake ya ganda la chungwa. Kama mchawi. Mshika mnajua.
Ina maana wewe unajua nini?
Ni kofia yake ganda la chungwa, mimi nakujua wewe.
Hivi wewe mkaka. Hivi uogope tezi jenzi za serikali? Bado unasimamisha hapa njiani.
Jezi ya serikali. Achana na mambo ya jezi. Yaani twende katika issue ambayo mimi imenifanya nikawasimamisha. Sawa.
Hivi kwanza unajamii nini kusimamisha hapa barabarani? Hivi unajua mimi ni nani?
Nakujua ndio maana mpaka leo nimekusimamisha. Mara ngapi nakuona unapitaga?
Ama kweli hujogopi. Yaani wizia mtaa mzima huu. Mimi ni mpenzi wa nani? Sina nielewa. Sio nasema mama kama majini hapa jioni kwanza.
Ndio.
Oh. Wewe hapo.
Kumbe ni mimi. Sasa
Sema nakupenda, unajing'ata nini? Wewe unajua?
Fanya mambo yako bwana.
Hi, mimi nenda ukafanya mambo zako. Usipende kuwaparamia paramia tu hapa.
Wewe unajua?
Sasa hapo mashemeji zangu.
Wewe unamjua?
Ndio muulize.
Wewe ongea na mimi swala. Usipende kuwasimamisha dada usiwajua.
Sasa ni maana yake unanitolea namba. Si ndivyo? Ukikuta watu wakubwa kama hivyo wanaongea, unafanya mambo yako sio. Arusha babu.
Nenda wewe na safari zako.
Mwenyewe muone long time ago. Sasa usinitishe na kaka yako. Yaani wewe na kaka yako wote ni
Baridi nyie, ondokeni. Ondokeni.
Basi mimi
Wewe toka huko.
Wewe achaga shobo. Pale mashemeji zangu kaka mkubwa Yaani ule pale namba chafu achekagi na mtu.
Mashemeji zako kwa nani?
Wewe nengeneka. Utakutwa hapo kabuni alafu kaka yangu wenyewe namba zake chafu. Wewe nengeneka.
Dogo unatoa namba. Alafu sasa namba zako zenyewe sijui hata yani nitazigawanye gawanye vipi. Nikiko kwenye 26 au 42 au sijui ngapi. Wewe unakuweka namba gani?
245 ndo namba yangu mimi hapa.
Ndio mnakaza hivyo? Kama mdogo wangu kwa makini.
Kuja nikupanga nake atongoza miji. Ajing'ati. Afu akiume sana kugaga pointi saa nyingine.
Yaani hapo tunacheza karata tu. Lakini dada sijui yuko wapi?
Ndugu yetu gani tena?
Cha upepo au yuko kwa mume wake?
Hatujui bana mama.
Ah, tuachane naye bana, tucheze karata hapa. Mambo mengine atatuvurugia tu ratiba. Karata mengine.
Sasa sisi tunaona wanavyotudhulumishia huku ndugu zako hao. Si hata hatujui.
Sasa jamani, ndoto gani za mchana mchana hizo kutupa pressure tu watu bure?
Kwanza huyu ndo zake huyu usharosi.
Ipo siku nitakubamiza wewe.
Kwani wewe unaongea? Sio unaongea, fanya vitendo.
Kila siku kuna nini? Kila siku wewe.
Dade. Nini tena Mboko?
Siku nitakuja.
Bawili.
Wewe.
Hadi mchezo bawili. Baba wawili. Na shida na wewe.
Nilichokisikia ni kweli kwa mdogo wangu? Nakuuliza wewe, nilichokisikia kwa mdogo wangu ni cha ukweli?
Kumekucha. Nimemshuka sio mtu mzima.
Mdogo wangu kanifuata akaniambia kwamba umemtia mwanamke mwingine mimba.
Ukashtuka nini? Kwa mamangu alikuwa anapita tu.
Niliondoka hapa kwa tabia ya baba yako, lakini kumbe mengine yaliendelea. Mwanangu, watoto wangu akija nyumbani kwenu kufuata hela ya shule, huwapi? Kumbe kwa sababu umemtia mwanamke mwingine mimba, ili uende ukailee vizuri hiyo mimba. Ila kwangu mimi kuna chunda, si ndivyo? Nakuuliza wewe mwanaume.
We mama, adabu gani hizo eh?
Mwanao ndo anayekutukanisha na wewe mwenyewe. Yeye ndo mnaojitukanisha. Ila sijamtukana yoyote.
Wewe ungekuwa kama si mke wa mwanangu, ningekuwa nakuita shemeji, basi hapa ningekuondoa kwa vibao.
Thubutu. Wakati unanitia makofi mimi nimekaa na kuangalia tu. Yaani nakuja nasema ukweli kwa sababu ya kwa tabia yako wewe na mwanao, alafu nakaza kuongea eti nipige makofi. Wakati unapiga makofi nakaa nasema na kuangalia tu. Mzee wangu nakuongea ukweli. Yaani kama malaya umemwambukiza mwanao.
Dada, naomba njoo taratibu. Unavyoongea hivyo unaongea na baba yetu. Kwa hiyo naomba maneno yako yawe ya adabu. Sijui unanielewa? Kama hujafunzwa kwenu hapa tutakufunza na vibao. Naomba tukana taratibu, usitukanie baba yetu, tutakuvuruga sasa hivi.
Wifi, mnivuruge, yaani nisiongee ukweli kwa sababu ya mambo ya tabia ya baba yenu na kaka yenu, niache kuongea ukweli. Watoto zangu wakijaga hapa nyumbani kuja kuchukua hela kwa kaka yenu, ila hela hatoi, kazi kuonga huko kwa wanawake zake. Haya, kati ya mimba mwanamke anahudumia, kile watoto wake anawashinda.
Kumbe ndo maana uliachwa wewe.
Mimi wala hata sijaachika. Ila kaka yenu ndo niliyemwacha. Nimeondoka hapa kwa tabia ya baba yenu. Sio kwamba nimeachika, muulizeni kaka yenu huyo.
Wewe ni aibu kumuita babako mkwe malaya.
Mimi siwezi kuona aibu. Yaani kwa kuongea ukweli wa baba yenu na kaka yenu nianze kwenda kuona aibu kwa sababu naongea ukweli.
Alafu wewe wifi, siku nyingine unapokuja mheshimu hata mama, uwe na adabu na heshima. Wewe unakuja tu unaanza kuongea maneno unabwata bwata.
Mimi mama namheshimu sana. Ila nilipokuja hapa nimeanza na salamu. Nimesema wakubwa shikamoni, wadogo za saa hizi, lakini hamkuniitikia, kila mtu akawa anaendelea kushika karata.
Haya, na ulishasema umemwacha mwenyewe. Inakuwaje sasa hivi umpate na unalalamika?
Ahudumii watoto wake.
Nyamaza!
Niambie mume wangu.
Ningependa tuweze kujadiliana swala la kuhusu hao watoto wangu.
Ah, hivyo unakosea mume wangu. Ukisema wanao ina maana unanibagua. Mimi wale sio wanangu.
Mke wangu, mlimi huwa hauna mfupa. Naomba uniwie radhi kwa hilo.
Nimekusamehe.
Ila ningependa mke wangu wao tuweze kuwapa malezi kama ya baba yao na mama yao, kwa sababu endapo hao watoto wameharibika, ukumbuke sisi tutachekwa na walimwengu. Hao watoto wanaweza kutoka shuleni mapema, lakini wakaweza kuchelewa mpaka saa 3 na saa 4, na kinachowaweka huko hata hakijulikani. Hivyo basi nahitaji uwe makini sana.
Nimekusikia sijali.
Vipi tena? Vipi tena? Eh? Anataka kuwabaka.
Utapata hawa.
Ah, haiwezekani sasa, haiwezekani.
Subiri kwanza watoto wapoe. Kisha utapata hawa.
Ah, haiwezekani sasa, haiwezekani wewe mke wangu. Nakwambia haiwezekani. Wewe mtu tu from nowhere aje tu afanye maamuzi ambayo kwa hana faida kama haya.
Sawa, subiri kwanza apoe.
Wanaona hao na watu. Nani asio nifahamu hapa katika mtaa?
Tulia.
Haiwezekani. Mimi ngoja ni acha tumeondoka. Acha tumeondoke. Nakwambia haiwezekani. Nani asiyejua mtaa huu kama mimi ni mwamba? Hapana kucheza kwangu. Haiwezekani mke wangu, nakwambia haiwezekani kabisa hata mimi.
Nilikuja kuheshimu familia yangu. Nilikuja kuheshimu familia yangu.
Nitaheshimu vipi familia yako Bawili wakati wewe na baba yako mnashindwa kujiheshimu kwanza nyinyi wenyewe?
Sina mbele ya mwanangu.
Wewe mimi na baba kama wewe. Sina baba kama wewe. Tena unikome, umesikia?
Mtoto tu mwanangu anakuumbua. Anajua.
Kwanza nimesikia sijui mchepuko wako ana mimba, sijui ana tumbo. Huyo ndio mtoto wako alikuwa tumboni, umesikia?
Na wewe Vivian kuwa na adabu.
Usimnyamazishe mwanangu, mwacheni aongee.
Tunamwambia ukweli.
Alafu mama, naona mwanao hujamfunza, hebu mfunze basi wewe, haya na heshima kwa wakubwa.
Nyie babaye babu yenu tawafunza. Masomo nawafundisha tabia mbaya hapa, mnakaa mnamwangalia nyewe mwenyewe hamuoni aibu watoto wadogo.
Nyewe nidhamu mnazo.
Wewe ndio unatakiwa uwe na heshima.
Hizo ndio adabu umefundishwa na mama yako eh? Mbavu.
Yaani huyu na mama yake akili zao zote ni moja.
Samahani, labda niseme nyinyi hapo, yaani watoto wa nyumba hii na baba yenu labda akili ndio hii moja.
Haya wewe wifi, samahani, koma. Wengine tupo tofauti hapo, usitujumuishe wote kwenye mambo yenu ya binafsi.
Yaani usinikomeshe kwa sababu ni mtoto mdogo kwangu sana, yaani usinikomeshe. Wewe kunikomesha wewe ni hao wengine.
Mawili acha!
Sio wewe.
Mambo gani mawili? Unazidi kunidhalilisha mke wangu.
Unajizalilisha mwenyewe, sijakudhalilisha mimi.
Ya kuzalisha kabisa.
Ai, kimya. Tazama. Hivi ni kauli gani ananiambia mimi baba yake? Ni kauli gani?
Baba wawili ukinisingizia mimi namfundisha mtoto tabia mbaya. Ila wewe na baba yako ndio mnaomfundisha mtoto tabia mbaya. Wewe unatembea na watoto wamejaza mimba huku mwanamke mwingine. Baba yako anatembea na watoto wadogo, mtoto akishindwa kujibu vibaya.
Anko nao umeataka bwana.
Mke wangu nimekosa. Kimya! Sasa nimekosa mke wangu. Ungenipigia basi hata simu hata kidogo tu mke wangu. Vivian, mimi ni baba yako. Hata kama nimekosa vipi mwanangu? Mimi ni baba yako mwanangu. Ni baba yako, nitabaki kuwa baba yako.
Nimeshasema sina baba kama wewe. Yaani mimi sije niseme sijui nimezaliwa sijui kama nani. Sikuwa na baba.
Haya mazito.
Angalia limekushuka shu. Wewe tunakuja kuja kupata mama yangu wewe. Tunakuja kupata mama yangu nini nini mnambembeleza. Angalia mashuka shu.
Pumbavu.
Yote hayo mnayataka nyinyi.
Wewe bibi anatuambia na sisi wewe ya.
Alafu wewe
Na usikanyage hapa usirudi.
Na hata sijui kufanya nini kwa familia gani
Toka bwana wewe.
Mama Kitunguu, nimerudi kazini mapema ili nizungumze na wewe. Kuna maongezi mengi nataka niongee na wewe. Sawa mke wangu?
Sawa.
Mke wangu, unajua maisha tunaishi sio maisha mazuri. Kila siku mara vikoba, mara muha. Na maisha mke wangu sio maisha ya kuishi mimi na wewe. Wewe ni mke ambaye, wewe ni mwanamke ambaye una hadhi. Mimi wako mimi ni mwalimu.
Hivi unajua baba Kitunguu unanishangaza sana eh? Unajua unanishangaza alafu unanichosha. Yaani kusema ukweli nachoka nachoka nachoka. Sitaki. Kwa sababu gani? Yaani hii familia inakuwa kwa sababu yangu mimi. Na hii mikopo ninayokopa usinione mimi kama mjinga. Nakopa kwa ajili ya maisha yetu humu humu ndani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sitaki. Sitaki kabisa, naomba unikome, naomba uniache. Usinizoee kabisa. Sababu hii mikopo ndio inasababisha humu ndani tunamiliki ma TV, tunamiliki mafriji, kila kitu tunachokiona humu ndani tunakimiliki kwa sababu ya mikopo.
Mimi wako mimi ni mwalimu. Nafanya kazi ya serikali, kazi nzuri tu. Kwa pesa ninayokupa ulikuwa una uwezo mke wangu kujisimamia vizuri tu. Lakini kipindi chote mke wangu umekuwa ni mtu wa mikopo.
Hivi samahani, naomba nikukatishe. Yaani hela yako ya kula ndio isababisha tufanye kufanya maendeleo yote tunayofanya humu ndani. Kwa mshahara gani unaopata wewe?
Ni sawa. Lakini unajua kabisa ukija hapa nyumbani changamoto zikitokea, mimi ndo ambaye nazipambania.
Sawa, hata kama changamoto zinatokea, zimetokea ni sawa, ni katika hali ya kutafuta. Kwa sababu mimi mikopo, yani kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi mikopo siwezi kuacha. Kwa sababu mikopo ndio inafanya sisi humu ndani tunanunua vitu, tunafanya familia inakuwa. Mbona sijaona wewe mshahara wako hata siku moja kusema leo ngoja nikanunue TV? Samahani baba eh. Naomba uheshimu mikopo yangu. Samahani tena tena, usiniletee upuuzi. Si umenielewa?
Unanitukana mke wangu.
Ewe ni mpuuzi. Kwa sababu huwezi kukaa ukazungumzia kabisa mikopo.
Hivi mama, tunashinda kumwonea baba huruma japo kidogo tu kidogo. Amechoka baba, kila siku nakopa yeye analipa, unakopa yeye analipa. Yaani ona sasa marafiki zangu wale wanajifunza nini kuhusu sisi? Baba unamsema afu ndio mwalimu wetu mama.
We mtoto umetumwa eh? Nakuuliza we mtoto umetumwa? Yaani wewe na huyu baba yako mmekaa chini ndio mmeambizana leo kabisa tukae chini tumseme huyu mama kwa sababu ya mikopo. Tena mnikome.
Niheshimu hata kidogo basi. Hebu msikize mtoto anachokisema.
Nikuheshimu kuhusiana na nini? Sitaki. Sitaki kabisa mambo ya mimi na babako kuyaingilia, yaache kama yalivyo. Ile na maana huyu babako anavyokaa anaongea upuuzi na wewe unakaa unausikiliza.
Lakini mke wangu,
Mke wangu nini? Sitaki bwana mababa za kichwa. Ina maana wewe na babako mmenipangia eh? Sasa kama mmenipangia wala hamtonipata. Si umenielewa? Tena unikome.
Tena koma koma kidogo kidogo mpaka uzoe. Sitaki mazoea na baba yako mnayoyaongea, naombeni mniache. Nimewachoka.
Pole baba.
Asante. Nenda kacheza na rafiki zako.
Umenitia?
Hivi Lecho, uliza kitu.
Niulize.
Unachukuliaje mimi?
Nachukuliaje kivipi?
Yaani nafika stage unalinganisha mapenzi yangu mimi na Kobe Lecho.
Kobe ni nani?
Kwa hiyo Kobe umjui wewe, si ndio?
Simjui wewe, si ndio uliomwongelea hapa?
Kwa hao mambo unayofanya huko unafikiri hayaonekani?
Mimi sikuelewi unazungumzia nini ujue.
Yaani Kobe anakuja maskani kwangu ananitambia kwamba natoka na wewe. Unafanya upuzi, nafika stage mpaka mimi nakuja kuonyeshwa picha zenu Lecho, wewe na Kobe. Kweli Lecho?
Picha gani? Yaani lete nizione hizo picha. Si una ushahidi, lete nione hizo picha.
Ah.
Simu si unayo hapo?
Ah, lete uzione, si ndio?
Ndio, lete nizione.
Basi sawa, nitakuonyeshea.
Lini? Si lete nizione jamani, kwani ukizileta
Sikia sasa Lecho. Naomba unisikie Lecho. Yaani kuanzia leo mimi na wewe ni basi. Nimemaliza mjadala Lecho. Mapenzi na wewe ni mwisho leo.
au sio?
Yeah.
Sawa. Vipi, unaweza ukarudisha pesa zangu zote nilizokuhudumia?
Nitakuregeshea.
Lini? Nigie pesa zangu nilizokupa juzi juzi hapa. Nipe hizo pesa.
Nitakutafutia na nitakuregeshea.
Lini? Nataka unirudishie sasa hivi.
Kama unahisi kudai madeni yako, vipesa vyako vile vidogo vidogo vilivyokuwa unanipa.
Vipesa.
Yeah.
Leo vimekuwa vipesa. Kipindi unazichukua zilikuwa pesa, tena unanyenyekea unalia. Sasa hivi vimekuwa vipesa.
Yeah. Kama
Kumbe mfadhili mbuzi utamnywa mchuzi, ila kumfadhili binadamu.
nielewe, nitakutafutia pesa zako na nitakupa kwa wakati.
Wakati gani? Nakupa siku 2. Wewe umenirejeshea pesa zangu. Siku 2, na hizo siku 2 utaziona chungu.
Siku mbili eh? Sawa. Sikia, kumbuka mimi sina umaskini huo Lecho.
Kwa leo unaokana umaskini wenu.
Sema wewe shida zako tu mwenyewe, mapenzi yako kwa kweli kwangu mimi ndio hivyo. Lakini kama nilivyokuambia,
Mapenzi au ulikuwa unaomba pesa? Wewe ulikuwa unaomba pesa wewe.
hela si unapewa na dada yako wewe.
Sasa kwa hiyo kama napewa na dada yangu hizo pesa, kama napewa na dada yangu, na wewe dada yako si unaye? Mwambie akupe.
Sasa naomba unielewe na unisikie vizuri. Kuanzia leo mimi na wewe ni basi.
Basi.
Anti vipi?
Nimeenda leo nyumbani, nimweleza vizuri kwamba mimi na Mboko tayari tushajenga, tushasamea, tunataka tuoane.
Acha mama aanze kufoka. Bwato ni bwatuke, atake tena mimi nizae na Mboko, anataka nitoe mimba akishirikiana yeye na kaka Ndumba, na kama unavyomjua kaka Ndumba, yaani yeye ndio kishawishi cha kwanza nitoe mimba, eti hataki wewe.
Jomba, tunafanyeje hapo?
Kwani shida ni nini eh? Na kwa nini unafanya hivyo?
Sijui kwa nini nafanya, sielewi. Nia na mazumuni ya nini sijajua bado. Nimeenda nimeongea vizuri, tumekubaliana nataka tujenge familia, hawataki. Tena kama unavyojua kaka Ndumba, yaani yeye ndio kishawishi cha kwanza, hataki mimi nizae na wewe, nataka mimba nitoe, hataki.
Nisikilize. Nisikilize tena kwa makini sana. Mimi nishachoka. Umeelewa? Nishachoka kabisa. Yaani nimevumilia yote na ile, lakini nimechoka. Kakaku sajifanya yeye mweo, si ndio? Yeye mweo. Nisikilize kipenzi. Swala kutoa mimba, hapana. Toa kabisa. Kwa sababu ni hatari, ni hatari. Unaweza kukosa wewe maisha yako, eh? Pia ni vibaya, acha. Usifikirie huko. Nisikilize mimi kipenzi changu. Okay? Mimi nakupenda. Sio na nini? Eh? Unanipenda pia. Niachie. Swala familia yako wewe. Nitarekebisha mimi safari hii.
Mimi kama mimi nafanya kazi Tanzania, naye kasema tukitaka twende sawa, tutoe mimba, mimi sitaki mimba. Bali namhitaji mwanao, namhitaji. Mimi sasa nitamsema vipi swala mbona bora mimi sijui kuchukua.
Na hapana kipenzi, usiseme hivyo. Nisikize kwa kipenzi changu. Sasa mimi nikushauri, sawa? Cha kufanya. Toka hapa, nenda nyumbani. Kakusanya kila kitu cha kwako. Nenda kwa bibi yako. Umeelewa? Ukishatoka kwa bibi yako, mimi nitajua na habari zake. Kakako sielewa. Sikichaa. Hanielewi. Si ndio? Niachie mimi. Niachie mimi, okay?
Vizuri kaka. Acha mwanangu, mwanangu ya kaka.
Baruti. Vipi mzee? Mbona unalia?
Bora, au tumefiwa mwanangu. Sio familia wenyewe ndugu yangu. Maisha ya familia alafu
Au kisa mwanamke?
Wewe niuma kaka. Leo nakumba vipi? Kuna msiba kaka au?
Naumia tena. Sawa, tuambie.
Kobi.
Ni ngumu sana kumuona mwanaume akilia.
Sahihi.
Ndugu yangu, nini shida?
Eh?
Shemeji yenu kaka. Kafanyaje?
Sio unacheka. Kwa maana unaongea hichi kitu cha utani hapa. Kwa mimi niko serious. Kwa shemeji yako unaona wewe unafurahi na kuma, unafurahi wewe unachekelea kwa shemeji yako baba.
Hamna.
Sasa kinachokuchekesha hapo ni kwa unafurahi shemeji yako baba.
Sio kama nafurahi.
Wewe snitch sana mwanangu. Kwa hiyo jambo la kucheka.
Sio hivyo.
Blaza, mimi nilikuwa najua.
Bila shida. Nikasita kukwambia. Maana sio jambo dogo.
Kwa mwanangu wewe snitch sana mwanangu. Yaani kumbe unajua siku zote umekaa mwanangu hata uniambii mwanangu.
Kama ningekwambia usingenielewa. Ni jambo kubwa Baruti. Kama ningekuletea moja kwa moja usingeweza kuelewa.
Sisi wote wanaume. Wewe umenifanyia hivyo. Umenikosea sana
kaka. Mzee wa busara. Mimi nadhani yaliyotokea yalishatokea. Sawa? Kwa hiyo ukiendelea kulia hatutopata chochote. Kama wahenga wanavyosema, maji yakimwagika ni ngumu sana kuzoleka.
Sahihi kabisa.
Tunakuomba, sisi ndo familia yako, sisi ndo tuko karibu na wewe, tutahakikisha tunalimaliza hili tatizo lako. Ukiendelea kulia utatuliza mpaka sisi.
Ni kweli, Ni kweli kabisa.
Of course tunakuomba.
Labda nikupromise kaka. Sisi hao watu tutatafuta na tutajua jinsi tunafanya nini. Ila sisi kama familia yako vile vile tumeumia.
Naelewa kaka.
Yaani machungu unayopitia ndani ya moyo wangu. Jamaa akajua kutesa.
Usi Sheikh Juma. Ngoja Sheikh Juma, Sheikh Juma, Sheikh Juma ngoja. Ngoja Sheikh Juma, ngoja bwana.
Niacheni kwanza. Naomba mniache kwanza. Naomba mniache kwanza.
Ah, Sheikh Juma,
Naomba mniache. Hivi huu mtaa nani asinifahamu mimi? Haiwezekani mtu atokee tu huko anifanyie mambo katika huu mtaa. Nani asinifahamu katika mtaa? Hata masuala ya kihabithi na ya kipumbavu hapa. Nani asema habithi amali hapa? Hizo habari mimi sitaki kabisa. Kuna mtu anafanya pumbavu asinifahamu kivipi mimi? Sitaki kucheza familia yangu.
Sheikh Juma,
Watoto wangu wametoka shule. Baada ya kutoka shule wamefikia mtaani, huko njiani wanauliza nyumbani. Haraka haraka tu atakuwa baka.
Sheikh Juma umebakwa.
Sio kwamba watoto wangu.
Sasa unyoshe basi.
Haiwezekani.
Mbona mbwembwe nyingi vipi?
Tulia kwanza. Mungu alipunguza Sheikh Juma. Sheikh Juma zungumza vizuri. Sawa tuacha mbali bwana Sheikh. Sasa wewe Sheikh Juma
Wale wafanya maskhara, wale wafanya maskhara.
Sheikh, jambo la kubakwa sio jambo zuri.
Mambo ya khabithi khabithi mimi sitaki bwana.
Sheikh Juma sio
Hamjui vile nitokea mimi.
Kubakwa nalijua gumu shehe. Sasa kama umebakwa afu macho wajua umebakwa.
Aibu, aibu hiyo aibu.
Sasa Sheikh Juma
Na kilio, wanakuja na kilio kabisa nyumbani.
Wewe kulia ndo kubakwa.
Sawa, ngoja. Wewe unaenda wapi?
Yuko huko nitakutana naye mbele kwa mbele.
Sasa Sheikh Juma mimi nikajua mtu namjua kumbe unakutana mbele kwa mbele.
Unamuelewa?
Sheikh Juma naye mambo yake. Jambo punguza basi munkari shehe, vitu vingine havitaki mambo haraka. Eh? Hilo jambo lazima tukae tuzungumze, tujadili, tuone tunafanyaje. Ndio kisha tuende huku kwenye hizo habari nyingine. Sheikh Juma mdi wako kule kutoa panga hadharani watoto wadogo wafanye hivyo.
Shehe mzima kaibagashia gari.
Msiba huo ujue. Msiba huo shehe.
Sura tano hiyo ujue.
Sheikh Juma mimi tunaheshimiana muda mrefu Sheikh Juma. Sawa. Ahlan wa sahlan, taigula Sheikh Juma.
Kaka huyu kawaka.
Msifanye mambo ya utani bwana.
Najua limekuuma ili kwa sababu kubakwa tena. Kubakiwa mtoto wako Sheikh Juma jambo zito hilo.
Wallahi vile limeniuma sana mimi.
Najua lazima kuuma kwa sababu limeumia nini bwana Sheikh Juma. Ila sasa
Ngeniacha mimi.
Hebu kuja kwanza. Wewe uko unaenda wapi?
Sheikh huyu alinifanya mambo ya kipumbavu ndio yuko pembeni hapo.
Unamjua?
Eh? Nitakutana huko njiani. Nitakutana naye huko njiani, nitakutana naye mimi mbele kwa mbele. Na tutamalizana pote mbali.
sasa Sheikh Juma angalia mkono na nani kuna wengine unaweza ukafanya vitu. Sasa Sheikh Juma nakwambia kitu kimoja. Turudi kwanza nyumbani tukalijadili vizuri alafu baadaye tunafuata. Au unalionaje? Twende tukalizungumze vizuri.
Amina.
Huwezi kwenda tu shehe.
Ana kisukari.
Namna gani bwana? Au sema hivyo bwana Sheikh Juma bwana.